Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Hello watu wa Swahili Gospel TV, tupo kwenye kanisa au tuko kwenye House of Prayer Ministry yake Prophet Isaya ambayo tupo hapa, tutaongea mengi, ni ukaribishe sana. Tutasikiza ile ambayo Bwana aliyoyaandaa kwenye maisha yetu na vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye na jinsi ambavyo Bwana anatakiwa kutenda ndani ya maisha yetu. Hii ni House of Prayer Ministry yake Prophet Isaya ambayo tutaongea naye pamoja na watu kadha ambao tutawakuta kwenye kanisa hili. Ni kanisa ambalo watu huja mara kwa mara, ni kanisa ambalo misingi yake imesimamia katika neno, ni kanisa ambalo wanamtegemea Bwana kwenye kila kitu, ni kanisa ya waliookoka, ni kanisani mwa watu ambao wanaompenda Bwana. Tupo pia na mtoto mzuri ambaye yuko hapa, ila sijali, hili ni kanisa ambalo linalopenda watu wote. Kuna watoto, kuna wakubwa, kuna vijana na kuna watoto kama hao unavyoona. Bwana endelee kuwabariki, na hii ni House of Prayer Ministry yake ambaye ni mchungaji, ambaye ni pastor, ambaye ni Prophet Isaya.
Yes.
Yeah. Tutakuwa na Prophet Esaie Kumwimba, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Amina sana. Hii ni Swahili Gospel TV, leo tumekuja kutembelea.
Amina, asante sana. Asante sana, nashukuru sana. Mimi ni Nabii Esaie Kumwimba, ninaongoza kanisa inaitwa House of Prayer Ministry. Asante sana kwa kutembelea.
Asante sana. Tuko kwenye kanisa la maombi. Hii hapa tupo leo, tutaongea na Prophet, tunaweza tukakaa kidogo ili tuzungumze. Asante.
Kwa Swahili Gospel kwa kutembelea kwenye House of Prayer Ministry kwa kutaka kujua maswali kidogo ya kinabii. Kwa mimi niko nabii, nataka wajue shida inaingia kanisani mambo ya nabii, na nitaongelea dakika chache, na kabla nianze kueleza ministry ya unabii, kazi yake ni nini na kazi ya unabii kwa leo ni nini. Kabla tuanze, nataka tufungue kwa maombi. Mungu wa uwezo, tunasema asante kwa hii muda, tunaomba Roho wako tusaidie tuelewe vizuri, isaidie watu duniani, isaidie watu Tanzania, isaidie watu Afrika, kwa jina la Yesu Kristo tunakusema hivi, amen. Asante sana Swahili Gospel kwa kuya kwenye House of Prayer Ministry. Nitashare kidogo kuhusu prophetic ministry. What is prophetic ministry? Prophetic ministry, kuna mtu ana zawadi ya unabii na ule anazaliwa kwenye ofisi ya unabii, ni vitu vya kuachana. Mwenyewe anazaliwa kwenye ofisi ya nabii wanamuita nabii, na kuna mtu anaweza kuwa mchungaji but anapokea zawadi ya unabii anaanza kutabiri, but ni mchungaji but sio nabii. Nabii tunaongelea nabii ni ule anapokea ministry, ofisi ya kinabii, anazaliwa kama nabii. Kwa mfano, Mungu akamwambia Jeremiah kwenye kitabu cha Jeremiah mwanzo mstari wake wa kwanza, Mungu akamwambia Jeremiah, na kufahamu tangu kwenye tumbo ya mama yako. In other way, I ordained you, nikupaka mafuta kwenye tumbo ya mama yako kuya nabii, nabii wa kwenye ofisi. Now, what is the ministry? What is the purpose? Purpose ya unabii ni na nabii ni nani? Nabii ni mtu anachukua message mbinguni na anapeleka kwa watu. Nabii ni yule mtu anasikia Mungu na anapeleka kwa watu. Now kazi ya unabii kwa turudi kwenye Agano la Zamani, nabii kazi yake ilikuwa ni nini? Tunaita cutting ministry. Ilikuwa ni office ya kurudisha watu kwenye miguu ya Mungu. That is the purpose ya ministry ya wanabii, kwa kwenye huduma ya kinabii. Kazi yake kubwa kabisa ni kuchukua watu kuwarudisha kwenye miguu ya watu. Kwa mfano Jeremiah akaambia watu wa Israel, kama amutubu, kama amurudi, mtaenda Babylon. Mtaenda, ilikuwa anapatia warning, murudi. That was the purpose of prophetic ministry. Ndio purpose ya prophetic ministry. Purpose ya prophetic ministry ya kwanza sio kutabiri mtu na kuona unavaa viatu namba ngapi na kuona nywele yako inahesabika. That is not the purpose. Purpose ya prophetic ministry, purpose number one ni to bring people to God, kurudisha watu kwenye miguu ya pili. Kitu cha pili ni kucomfort watu, kuwatia watu moyo, kuambia pia kuna Mungu anaongea, kuna Mungu anaongea, kuna kitu naona kitafika kesho. That is the prophetic ministry. Prophetic ministry. Hasa kwa leo shida inaingia kwenye hii huduma sana. Shida inaingia kanisani leo, kunazaliwa wanabii wa uongo na kuko wanabii wa ukweli. Kwa hivyo Biblia inasema muda wa mwisho kutakuwa wanabii wa uongo. Wanabii mingi wakanyanyuka leo, wanabii wengi wakanyanyuka leo wa ajabu kabisa. Watu wanatumia kunisha watu mafuta, mafuta oni ya kinabii.
Wanatumia kuzia watu mchanga, oh, ni mchanga ya Israel. Oh, inakuwa inaingia hatari kabisa. Leo na watu kukubali mambo ya Mungu, kukubali prophetic ministry, watu wanakuwa wanaikubali ima siku na changamoto. Kwa nini? Wanabii wanaingisha vitu vya ajabu kabisa ndani ya ile huduma ya kinabii. But tunashukuru Mungu pia kuna nabii wa kweli wangali, wanabii wangali wanamtumikia Mungu, na wale wanabii wangali wanamtumikia Mungu, tuendelee kumtumikia Mungu. Hii ni muda wa mwisho. Purpose ya ministry ya kinabii, my brother, wanabii watanisikia wengine. Purpose ya ministry is to bring people to God, ni kurudisha watu mikulu ya Mungu, kuambia guys, mulienda mbali, guys, mtenda zambi, guys, kanisa, taifa ifanye vizuri, Mungu anasema hivi, taifa kama imrudilie Mungu kutakuwa shida. That is the purpose ya ile ministry ya wanabii. And I want to encourage in English also. I want to say this. The office, if you are in the office of prophetic ministry, if you are born as a prophet, like Jeremiah, like Isaiah, like Samuel. Samuel was the first prophet in the Bible, first major in the office. He was Samuel. Now, if you are a prophet, you need to know the mission of prophetic ministry. The mission of prophetic ministry is to bring people to God. To say, guys, you have go far from God. Let's come to God. And to encourage people. Nabii asina pale njoo kuvunja mandoa za watu. Nabii asina pale njoo kuvunja mafamilia za watu. Leo wanabii wanavunja mandoa ya watu. Unaleta mtoto kanisani au mtoto mchawi, huyu mtoto mlozi, wanavunja mandoa za watu. Mume wako mchawi, mke wako mchawi. That is not the mission of prophetic ministry. Wanabii wengi wanaua mandoa ya watu. Ukaangalia watu kwa barabarani, watu kwa barabarani leo, wengine wako barabarani, wa barabarani wanakuwa wanalokota vitu. Ni kupitia wanabii wengine. Walitabiri na mtoto wako ni mchawi, inabidi muandame. Sangine mtu alizaa na mwanamke mwingine nje, anaoa mwanamke, baadaye wanapeleka kwa nabii, nabii anambia mtu alizaa nje, ameshakuwa na uchawi, ameshakula uchawi, Mungu ananiambia. Kumbe ni uongo. Wanachukua mtoto wanandama. Wanavunja mandoa za watu, wanavunja mafamilia za watu, ti wanaweka na kutapeli. Kutapeli kunaingia kanisani leo. Please let us focus to the mission. Wanabii, wachungaji, let us focus to the mission. Mission kubwa ya gospel ni kuandaa watu kurudi kwa Yesu. That is the mission, tuandaa watu kurudi kwa Yesu, na Yesu kunarudi muda sio mrefu. Please let us focus. Let us focus to the God. Jesus is coming. You are prophets, you are a pastor, you are evangelist, you are bishop. Let us focus to our office and to bring people to God. Asante sana Swahili Gospel. Na sio kama mna swali ya kuniuliza, mnaweza kuuliza swali na tutaenda kujibu kwa maswali zenu. Asante sana na karibu.
Prophet, tukikazia kwenye swala ambalo unalizungumzia kuhusu manabii wa uongo, na umezungumza kuwa kuna manabii ambao bado ni wa kweli, ambao wale wanaotumikishwa na Bwana, na kuna wale ambao wamejitumikisha wenyewe, yani maana wanafanya mapenzi yao, hawafanyi tena mapenzi ya Bwana. Je, kuna kitu ambacho ushawahi kukifikiria kukifanya kwa sababu ya kuaminisha watu na kuendelea kutangazia watu kuwa bado kuna manabii wa ukweli ambao wanatumikishwa na Bwana?
Ya kile kitu misha na naendelea kuomba Mungu, na ni taji yangu, naomba Mungu kabisa tusaidie tuendelee na kugombana hii vita. Ni vita. Suna kama wanabii wa uongo wanaingia kwenye mwili wa Kristo, ni kuvunja mwili wa Kristo. Na sie kama wanabii wa ukweli tunga tunamtumikia Mungu, angalia tunaendelea kumuogopa, hatuwezi kukubali mwili wa Kristo ivunjike. Nitaambia tu watu, inabidi wa Biblia inasema mtawajua kupitia matunda zao. Watu wakuwe makini, waangalie ni matunda gani inatoka kwa wale wanabii. Na tunaendelea kugombana kabisa Afrika, na vile vitu viko zaidi mingi ni Afrika. Tunaendelea kuomba Mungu asaidie kabisa, I expose, aweke wazi wale wanabii wako naharibu jina lake. Yes.
Na je, kwa watu ambao labda hawajamwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, wanaweza wakajuaje kuwa huu ni unabii ambao sio wa ukweli na huu ni unabii wa uongo? Ili mradi labda kuna mtu mwingine ambaye atakuwa labda si hayupo rohoni sana, akashindwa kujua kuwa hapa nadanganyika na mtu au hapa hichi watu wanachokiongea sio ukweli.
Kitu cha kwanza atawaambia ni kupitia maneno ya Biblia. Biblia inasema muda wa mwisho kutakuwa wanabii wa ukweli na wanabii wa uongo. Baiba wanafunzi wakamuuliza Yesu, tutawajua namuna gani? Yesu anasema mtawajua kupitia matunda zao. Hasa kwa wale wanakuwa kama wachanga, hawajaelewa mambo ya Mungu, inabidi waombe Mungu na watumie hekima. Watumie hekima na watumie muda wa kusoma Biblia sana, na watagundua ya kusema unabii hivi vitu wanafanya hapa ni vya ukweli na hivi vitu wanafanya hapa ni ya uongo. Yeah, inabidi watumie hekima sana na wajitahidi kusoma Biblia. Ukasoma Biblia utagundua kusema unabii ni wa ukweli na unabii ni wa uongo. Kupitia matunda utaona tu. Unaweza ingia kanisani unakuta kanisani kunafanya vitu vya ajabu na vitu vya vina kwa Biblia. Kama hata wewe yako kiroho, unaweza kuangalia hivi vitu ni vya uongo.
Kwa mfano unaingia kanisani, nabii anakuambia kama unataka kupata mtoto inabidi nikuweke mkulu kwenye tumbo, niweke kwenye tumbo. Tayari unaangalia vitu ni vya uongo. Hauwezi kama mtu kwenye tumbo mkuu njoo apate mtoto. Ile vitu hata kama yako kwenye kimoyo, kwenye kimwili, kile kiroho, sorry. Na utagundua tu unasema hivi vitu ni vya ajabu. Hakuna nabii kwenye Biblia elekea mtu kwenye tumbo, aweke mkulu kwenye tumbo njoo apate mtoto. Au mtu mwingine akaambia nabii fulani akaambia mtu mwingine no, kabla upate mtoto, kabla mzaa na wanako, muende nyumbani wakati mtaanza kukutana usiku na mume wako, munipikie vijo nianze kumiombea na muna mangua. Na nabii akaonyesha vitu vile tena yakoma, utaangalia nabii ni wa uongo kabisa. Sasa kuna vitu vingine vitu kuvigundua, utavigundua tu kwa mbio mbio, hata hautaki tu mpaka uende mbali. Unaangalia tu unasema hii mambo ni ya uongo. Eh, kweli kabisa.
Na je, kwa wale watu pia kwenye hao hao manabii wa uongo, unaweza ukamkuta labda mtu anatoa prophecy ya mtu ambaye ni tofauti. Je, unabii ni kutoa tu maneno ya kugombanisha familia, au pia unabii ni kutoa maneno gani? Au Mungu, ina maana neno unabii ni neno gani kwa umakini sana watu labda walifahamu kwa uzaidi?
Nabii inamaanishia mtu anasikia kuongea kwa Mungu, au mtu anaongea sehemu ya Mungu kuongea. Nabii asina pale njoo kuvunja tu ndoa za watu. Nabii pia ako pale njoo ku comfort, asemaje comfort, kutia watu moyo. Sasa unaweza kukuta mtu ameshavunjika moyo, amepita kwenye maisha ya mateso kabisa, but nabii pia anasikia neno la Mungu anamwambia hapana, hii neno unapitia hivi, kesho Mungu atakusaidia, Mungu atakubariki. Pia unamjenga mtu. Nabii asina pale tu njoo ya kuvunja, na nabii asina pale njoo ya kuvunja ndoa za watu, ana pale njoo avunje watoto waende kae nje, toa mtoto wako mchawi. Nabii asina pale. Nabii yuko pale njoo ya ku comfort familia, kuwatia watu moyo, kuambia ndugu zangu Mungu yupo, Mungu anaongea. Unaweza kupitia kwenye yale changamoto, but kesho Mungu anaweza kutoa kwenye hii hali. Unaweza kupitia kwenye hali za mateso, but Mungu anaambia nikutie moyo, unasema hii hali itapita. Unatia pia watu moyo. Ndio kazi ya nabii ile pia. Yes.
Tuhimize wale watu ambao bado sasa hivi wanataka makanisa ambayo wanayo, ni makanisa yale ambayo unasikia kuongea kwa Mungu. Ina maana ni kanisa tu ambalo linaongea na Mungu. Watu wengi wanapenda kukimbilia sana sehemu ambazo zipo na yale mafundisho. Ina maana ile sehemu unaweza kusema kuna upako sana, basi tunakimbilia ile sehemu. Tunataka uponyaji lakini hatutaki kumjua kwanza Kristo. Je, wale watu tunaweza tukawaambia nini?
Shida kubwa leo watu wanataka uponyaji but hawamtegemee mwenyewe anaponya. Nasema ile fasi. Watu wanaenda kununua mafuta, unaangalia mtu amkubali Yesu, anaenda kununua mafuta, anataka ile mafuta yamfanyishie kazi. Hii inakuwa changamoto leo kabisa. Inakuwa changamoto kabisa. Ndio maana watu leo wanakuwa wanabadilisha kanisa, anaenda kutafuta miujiza pale, miujiza pale. Miujiza ya kwanza ule analeta ni Yesu Kristo. Na miujiza ya kwanza kutoka wapi? Ni kupitia neno lake. Na kama watu wanajua neno sana, hawatabadilisha makanisa kutafuta upako. Hawatabadilisha makanisa kutafuta mafuta, hawatabadilisha kanisa kutafuta nini? Wanabii. Nabii wa kwanza ni Biblia. Maneno zote ziko kwenye Biblia hapa. Kitu kyote unahitaji kiko kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuko sema unasoma Mungu anasema nitabariki nyumba yako, nitabariki mashamba, nitabariki kutoka kwako. Kiko kwenye Biblia. Na kwenye Biblia kuko jamaa sana najua mipango inayo. Mipango inayo ya kubariki. Mipango kwenye Biblia kuna mambo mengi. Watu wajifocus kwenye Biblia na watu wampende Yesu na wataona miujiza.
Na labda watu ambaye mtu anayetakika labda kufata njia zilizo sawa, aidha kufata imani zile ambazo ni za kiroho zaidi, kutembelea kwenye njia zilizo sawa, ni kuepukana na manabii, ni kufatana na vitu ambavyo labda moyo wako unaoutaka, au tufatane na vitu gani zaidi ili tupate kuona ufalme zaidi?
Tukataka kupata ufalme zaidi sio kuepukana na wanabii. Narudi tena, wanabii wa kweli wepo na wataendelea kuwepo na vile Yesu atakuja. Kutaka kutafuta ufalme, Biblia inasema mtafuteni mbele ufalme wa mbingu. Tafuta ufalme ni kuacha vitu vibaya. Kuacha sometimes sio taka kwa wanabii, sometimes inakuwa ni maisha yetu tunakuwa mbovu. Ndio pale vitu haviende. Watu wanatembea kwenye maisha za dhambi, watu wanategemea kwenda kuwaganga na vitu haviwezi kwenda, hawezi kuwa na ufalme. Kutafuta kama unataka utake uone ufalme wa mbingu. Yesu anasema hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia wapi? Bila kupitia kwangu. Hawezi kwenda mbinguni bila Yesu. Kinitambia watu wanamhitaji Yesu na watamuona Baba.
Na labda kwenye makanisa mengi kama tulivyo, turudi kwanza huko nyuma kidogo, ambapo nimesema kuwa watu wengi sasa hivi wanakimbilia kwenye makanisa ambayo yenye kuwa na unabii sana. Na sijui kwa wewe, kwa upande wako wewe kwanza na kanisa lako hili, ni msingi gani ambao unaosimamia wewe mpaka na watu wako na wengine zaidi wanazidi kuja kwa kuhudhuria kwenye ibada na mafundisho yako?
Swali nzuri sana, swali nzuri sana. Mimi msingi yangu ni Biblia. Mimi nimekala kwenye Bible College South Africa, nasoma South Africa miaka 3. Mimi ndipenda Biblia na msingi zangu hapa Sio unabii ya kwanza. Msingi zangu ni Biblia, ni kufundisha watu neno, watu wamjue Kristu na wakaone ufalme. Ndio msingi zangu. Msingi yangu hapa sio unabii. Msingi yetu ya House of Prayer ni mahubiri, neno na maombi. Nyumba yetu ni kanisa yetu inaitwa nyumba ya maombi. Msingi yetu ni Biblia na maombi. Ndio msingi ya hii kanisa. Na watu wangu nawaambia mpende neno. Msitegemee unabii. Watu wanatufaa tukua nabii wa uongo, kwani watu wanataka kutabiri kila siku. Mungu asiongee kila siku. Ndio tunakuwa tunafaa wanabii wengi wanakuwa wa uongo. Kwa nini? Watu wanapenda Mungu aongee kila siku. Mungu aongee kila siku. Kumbuka siku moja nani alikuwa kwenye mlima? Elisha. Elisha alikuwa kwenye mlima kabla kutenda miujiza kwenye nyumba ya Shunamiti. Akampatia Shunamiti mtoto, akamwambia next year kwenye hii muda utapokea mtoto. Kunapita miaka, mtoto akaumwa, mtoto akafariki. Elisha alikuwa kwenye mlima na Gehazi wanaomba. Walikuwa wanasali kwenye mlima. Mshunamiti akamchukua mtu akakimbia mbio akaanza panda kwa mlima. Elisha akamwambia Gehazi, uende mbio kamuulize yule mama, kwa nini anakuwa vile kwa speed? Anakuwa shida nini? Mungu amenificha, Mungu hajaniambia. Elisha alikuwa meja, but ile siku Mungu asikumwambie. Kuna masiku zingine Mungu hawezi kuongea. Hubiri Injili. Watu wanafaa wanabii kwenda kushika mauchawi, kushika waganga. Watu wanapenda nabii atabiri kila siku. Mungu naye aongee kila siku. Kuna siku Mungu asitaongea tu. Siku nyingine peleka tu watu neno na inatosha. Watu wapate neno. Biblia inasema mtajua neno na hiyo itamfanya nini? Itamiweka huru. Sio unabii unaweka huru. Ni neno la Mungu ndio inaweka huru. Amina.
Watu wengi kuja kwenye makanisa kwa sababu ya kutaka unabii, na kama ulivyosema, unabii haiwezi kukuweka kuwa huru, bali neno la Mungu ndio linakuweka huru. Je, watu bado tubaki hapa hapa kwenye jumba la maombi hili hapa ambao tupo. Watu wengi wanakuja kwa sababu wewe unasema kuwa unawafundisha pia kupitia neno. Na je, wanalipokea kwa ufasaha au kuna wengine ndio kama hivyo siku ambao hamna matabiri nao hawaji?
Kuna siku ilikuwa changamoto. Kuna siku, kuna muda fulani wakati nikaa naanzianzia, watu walipenda unabii. Wengine wakaniambia, nabii, kwa nini utabiri kila siku? Na ukatabiri watu watajaa. Nawaambia tukajenga hii kanisa kuwa unabii peke yake. Siku mimi nabii sitatabiri, watu watahama kanisani. Hasa bora nijenge watu kwenye kanisa, na kwa kuwa kwenye House of Prayer watu wanapenda neno sana. Siku moja kwa kwenye ibada utaona watu wanatamani, watu wanapenda neno, kwanza kuhubiri, watu wanasimama, watu wanaruka, watu wanasikia vizuri, watu wanatoa ile kwa neno. Hapo watu wanapenda neno sana. Yes.
Na hilo wewe unaliona kabisa ambalo labda kwa mwanzoni ule ambavyo ulivyoanza kabisa ulikuwa ni mtu wenye kuwatabiria mara kwa mara, baadaye ukaja ukaona kuwa sio muhimu kuwatabiria, ina maana siku ambayo Bwana hasemi, ina maana wao pia hawatokuwepo. Na ukapambana. Je, unaona utofauti uko wapi wa kipindi hiki ambapo ulikuwa ukiwatabiria sana wanakuja, na kipindi hiki ambapo unasimama zaidi kwenye neno ili waende, ili Mungu aweze kuwaweka huru kupitia neno?
Ilikuwa changamoto, ilikuwa kama unatabiri kila siku na wanakuja wengi. Unaona watu wanaitana mafamilia wanakuwa wengi. Hasa kisha watabiri wanafanikiwa, wanakimbia, wanaondoka. Kwa nini? Wana msingi. Sasa ndibadilisha mfumo, nikabadilisha system. Nasema hapana, tuwezi kwenda paka na unabii, tutie watu zaidi msingi ya neno. Na leo watu wana respond. Watu wanakuja. Mungu kusema kwangu siongee, Mungu asiongee. Mungu anaongea kila siku. But purpose yangu, malengo yangu, nataka watu waelewe neno. Na watu kuelewa kwa neno, watu wanatulia. Ima siku watu wanatulia sana kanisani. Yeah, watu wanatulia na watu wana respond na watu wanapenda neno kabisa.
Kwa kipindi hiko ambapo unasema kama kipindi hiko uliamua kushika utaratibu mwingine wa kupa watu neno zaidi kuliko matabiri. Je, Mungu naye pia aliruhusu hilo? Au ndo hata kukitoka prophecy ya mtu unaweza kumwambia hata ikawa ni siku nyingine tofauti na siku ambayo umeiweka ya kutoa matabiri kwa watu?
Sorry kwa sisikie vizuri swali yako.
Je, watu walipokeaje hilo swala la kusema kuwa kuna muda Mungu anaweza kaongea na Mungu anaweza siongee? Sio kila muda wote Mungu anaweza kaongea. Hasa huku ambapo je, kweli kwa kipindi hiko ulikuwa unasema kuwa muda wote ulikuwa unatoa matabiri kwa watu. Je, kwa sasa hivi hayo matabiri hayatoki kwa watu au ndo Mungu hayatoi, ndo kama tunasema muda wote Mungu anaweza kaongea?
Mungu wetu Biblia inasema anaongea kwenye manjia za kuachana. Anaweza kuongea kwenye njia ya neno, anaweza kuongea kwa nabii. Tunaendelea kutabiria watu. Sisi ni wanabii, tunaendelea kutabiria watu. Tunatabiria kama Mungu anaongea na Mungu wetu anaendelea kuongea. Sio mbaya kama nasimama kule kwa madhabahu na hubiri tu nikaa chini, sio mbaya. Siku zingine Mungu anaanza kuniambia message. Hata kama kuna message zingine nikwambia watu public na zingine sio za public. Zingine Mungu anaanza kuniambia nakuita baadaye nakwambia, but kanisa kwetu tunaendelea kutabiria watu na watu wanaendelea kupata neno. But kia msingi ni neno na unabii unafuata.
Wewe kama kijana, tumalizie na hili hapa. Wito wako ilikuwaje kwenye neno la Bwana?
Swali nzuri sana. Mi wakati mama yangu alikuwa na mjauzito, alikuwa na mimi nilikuwa kwenye tumbo yake. Alipataka vision, revelation, Mungu anambia umpatie Isaiah atakuya nabii. But wakati nilikuwa nakoma, sikupenda mambo ya Mungu. Hata mambo ya kanisa sikuitaki. Sikuwa naitaki kabisa. Mimi nilikuwa naenda mambo zangu zingine zingine tu.
But kulifika muda nawaza nilikuwa na 19, nilikuwa na 19, ndianza ningali kidogo sana, 19 or 17 au 19. Nilipata mwito ya Mungu, nikaanza kumtumikia Mungu kanisani, kama muombaji kanisani. Mungu alinisaidia. Mimi nilianzia Kongo, mimi ni Mkongo, nilianzia Kongo. Mungu aliendelea kunitia moyo. Haikuwa rahisi kwanza, haikuwa rahisi. Nakumbuka siku ya kwanza kupanda kwenye madhabahu nihubiri Jumapili, nilikuwa na shake. Nilikuwa natetemeka kabisa, ilikuwa ajabu, ilikuwa ajabu kabisa, nilikuwa natetemeka. Ati Mungu aliendelea kunitia moyo. Kulifika muda nawaza 2000, 2017 nikaenda South Africa, nikafika South Africa kwenye Bible College na nilikuwa naongoza kanisa ya Wahindi miaka 3 South Africa. Time ilifika kutoka South Africa nikaenda Zambia na Mungu akanileta Dar es Salaam. Hapa nina miaka 3 Dar es Salaam.
Kazi ya Bwana unaendelea kuifanya.
Na kazi ya Bwana naendelea kufanya na nitaifanya ti na vile nitakufa.
Tulitamani kuongea zaidi lakini muda hauruhusu. Labda unaweza kuwa na la mwisho la kuongea kuhusu manabii, unaweza kuwa na la mwisho la kuongea kuhusu waamini wa Bwana ambao ni kondoo za Bwana, unaweza kuwa na muda pia wa kuongea na wachungaji wenzio.
Mwisho nataka niambie watu wananifuata sehemu zote Afrika, Kongo, Zambia, Tanzania, kupitia Gospel Swahili, kupitia Gospel Swahili nataka niwaambie kanisa tusimame, tukue makini. Mambo za ajabu zinaingia kanisani, watu wanapotea, si wachungaji, wanabii, wa bishop, tunaharibu kazi ya Mungu. Naongelea kwa wale wanabii wangali wa ukweli, wachungaji wa ukweli, waskofu wa ukweli.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Tulikuwa na Prophete Esaie ambaye tulikuwa naye, ambaye umemsikiliza ameongea mengi kuhusu masuala ya unabii. Mimi binafsi nilikuwa vingi sivijui kuhusu unabii na tumeenda kujua. Na wewe natumaini umeenda kupata vingi kuhusu unabii, ambapo amezungumzia kuna unabii wa uongo. Sisi wote tunajua kuna unabii wa uongo, lakini leo katufundisha pia kuwa hapo hapa kwenye unabii wa uongo pia kuna wanabii wa ukweli ambao bado wapo wanaotumikishwa na Bwana. Kuna wale wanaotumikishwa na mapepo na kuna wale ambao wanatumikishwa na Bwana. Tumeongea mengi kuhusu wito wake katika kazi za Bwana. Umemsikiliza mengi alivyoongea na ametoa ushauri sana, na amesema kwenye kanisa lake hili watu hupokea neno zaidi kuliko unabii. Unabii wanaupokea kwa sababu Bwana amesema, lakini neno ndio msingi wake ambao wanaosimamia. Hii ni Swahili Gospel TV. Mimi naitwa Evelyn Chadora. Endelea kuifuatilia Swahili Gospel TV. Asante kwake Chris Bjorgay from Norway ambaye anaendelea kusupport na kufanya Swahili Gospel TV inaendelea kuendelea juu sana. Wewe endelea kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu ya Swahili Gospel TV.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.